Basi kuna mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii ambayo ni ya kukatisha tamaa. Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni katika somo la sita, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni kujitaabisha kwa nguvu zote, ikiwa ni katika wiki ya Julai 30 hadi Agosti 5. Kabla ya kuanza, tupate ombi kutoka kwa mwalimu Anthony.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa uongozi wako, Roho wako Mtakatifu aende kwa nasi tunapoenda kusoma leseni ya wiki hii. Na tutakapomaliza Mungu, tutazidi kukushukuru na kukuinua. Ni katika jina la Yesu naomba tunakuamini.
Amina. Wiki jana tulikuwa tukiangazia joto kali sana na tuliweza kuona vile ambavyo joto kali linatusaidia katika utakaso wetu.
Naam.
Na juma hili tutakuwa tukiangalia kujitaabisha kwa nguvu zote.
Naam.
Tutaweza kuona lesoni inatuambia nini na tutaenda kwa Biblia pia tukaweze kupata, je, Biblia nayo inatuelezea nini kuhusiana na kujitaabisha kwa nguvu zote.
Naam.
Lakini kabla ya kuanza, sijui kama utatupatia fungu la kukariri.
Fungu la kukariri litatoka katika kitabu chake cha Wakolosai 1:29 inasema, nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu.
Kwa hivyo kuna yule ambaye anatenda kazi ndani ya Paulo ambaye alikuwa akiandika waraka huu.
Naam.
Tutaweza kuangalia ni yupi huyu ambaye anatenda kazi ndani ya Paulo na ni kazi gani hii ambayo anaitenda.
Ya Paulo. Tena anaitenda kwa nguvu.
Siku ya Sabato mchana tutanukuu leseni kama vile ambavyo imeandikwa. Sijui kama utasoma aya ya kwanza.
Inasema, mwanaume na mwanamke walikaa pamoja katika mazungumzo. Wote wawili walipitia uzoefu wa kuuawa kwa mtoto. Mwana wa mwanamke aliuawa miaka 20 iliyokuwa imepita, na hasira na uchungu wake vilikuwa juu sana wakati wote. Mwanaume alikuwa tofauti kabisa. Binti yake aliuawa na magaidi miaka michache kabla. Alizungumzia msamaha kwa wauaji na kuhusu jinsi Mungu alivyobadilisha maumivu yake. Haidhuru maumivu ni ya kutisha kiasi gani, huyu mwanaume alikuwa kielelezo cha jinsi Mungu anavyoweza kuleta uponyaji katika nyakati za giza za maisha yetu.
Kwa hivyo tunamuona mwanamke ambaye pengine alikuwa na machungu kwa wale ambao waliweza kumuua mwanawe, na kisha baadaye mwanamume hakuwa na uchungu.
Naam. Na yule uchungu.
Kwa hivyo ni kana kwamba alikuwa amewasamehe, vile ambavyo leseni inasema.
Na yule mwanamke tunaona alikuwa na ile uchungu kwa takriban miaka 20, mwalimu.
Kwa hivyo ni miaka 20 lakini bado yale machungu yapo.
Umebeba ule mzigo.
Sijui kama umewahi kunywa ama msikilizaji pale ambapo nyumbani unakunywa sumu, wewe ndio umeikunywa, lakini unangoja mwingine afe.
Naam.
Lakini kumbuka ndio umekunywa sumu.
Naam.
Kwa hivyo yale machungu ambayo anabeba ni kama sumu ambayo inamuangamiza polepole pasipo yeye kujua.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tumebugia sumu, tunangoja adui wetu aweze kufa, lakini sisi ndio tunakufa kiroho.
Afe, lakini sisi hatuua. Naam.
Naam, unafikiria ni vipi vipi basi mmoja amekuwa amemsamehe hana machungu na mwingine ana yale machungu?
Mmoja aliweza kumtumainia Mungu, akamwekea yale mambo aweze kuwa ndiye suluhu.
Naam. Kwa hivyo tunaweza sema pengine ni moyo ambao uliweza kuwa umebadilishwa.
Naam.
Ni kwa vipi watu wawili wanaweza kuwa na mwitikio tofauti? Ni swali ambalo linaulizwa. Badiliko la kiroho linatokeaje katika maisha ya Mkristo? Ni swali bado ambalo tutaweza kuliangalia katika juma hili, likimwezesha mtu huyo kukomaa kupitia kalibu za maisha badala ya kushindwa nazo kabisa.
Naam.
Kwa hivyo unaweza kuwa ukipita katika changamoto za maisha, lakini vile ambavyo unatafuta suluhu, kama ambavyo umesema, suluhu yako iko wapi?
Naam.
Itaweza kutofautisha pengine kati ya Mkristo ambaye analielewa neno la Mungu na si kulielewa pekee, analiishi neno la Mungu, na yule Mkristo pengine ambaye ni vuguvugu ama yule ambaye pengine si Mkristo.
Naam. Naam.
Siku ya Jumapili ni Roho wa Kweli. Sijui kama unaweza kutufahamisha mawili matatu, Roho wa Kweli ni nani huyu?
Roho wa kweli mwalimu, tunaona ni yule ambaye anayetuongoza katika kutekeleza ile kweli, kama vile tunaona pale katika kitabu chake cha Yohana 16:13 mwalimu.
Umesema kitabu cha Yohana,
16:13. Yesu alituahidi nini? Aliacha ameahidi wanafunzi wake nini? Kitabu chake cha Yohana 16:13.
Yohana 16:13, Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Naam. Kwa hivyo Roho ambaye Yesu alikuwa amlete akishapaa mbinguni, huyo Roho ndiye alikuwa atuongoze katika ule ukweli wote, ndiye alikuwa atuongoze katika yale mambo ambayo yangetendeka baadaye. Kwa hivyo bila Roho huwezi kuwa na ule uelewevu wa mambo ambayo yanaweza tokea. Mwalimu, sijui kama unaweza soma pia pale kitabu cha Petro wa pili 1:21.
Umesema kitabu ni cha Petero wa pili,
1:21 pale
waraka wa pili wa Petero 1:21.
wa Petero. Naam, 1.
Biblia Takatifu nayo inasema
Naam.
21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa yaliyo na Roho wa Mungu. Naam. Kwa hivyo tunaona hata manabii ambao wameliweza kuandika neno la Mungu walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Hivyo basi huwezi fanya jambo lolote kamilifu bila ya kwa wewe kuongozwa na yule Roho Mtakatifu. Mwalimu, tunaona mpaka hata pale wana wa Israeli katika Wakorintho wa kwanza 2:4 pale walikuwa wanaongozwa na yule Roho Mtakatifu.
Naam.
Kwa hivyo sisi kama wa Kristo lazima tumuitikie Roho wa Mungu aweze kuwa akituongoza katika hatua zetu ili tuweze kufaulu ama kuishi maisha ya utauwa.
Naam. Kwa hivyo Roho wa kweli ni Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza katika kweli zote, na jinsi ya kumpata umesema ni katika kusoma neno la Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Alafu kunakuwa na kuna unaamini.
Unaamini, alafu huyu Roho anakuelekeza katika kuishi sasa hayo maisha mataua.
Kwa hivyo ni sasa na hata baadaye. Kwa hivyo anakufichulia mambo ambayo yako hivi sasa na yale ambayo yanakuja.
Na hata baadaye. Naam. Naam.
Inakuongoza katika kweli zote. Kwa hivyo ni kusema iwapo pengine kuna mafundisho ambayo kidogo yanakinzana na neno la Mungu, tunaweza kusema kidogo labda hakutakuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaongoza katika kweli yote.
Naam. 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 Mwalimu, kitabu chake cha 17:17 Yohana kinasema neno la Mungu. Sijui kama unaweza soma 17:17.
17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndilo kweli. Kwa hivyo neno la Mungu ndilo kweli, na tumesikia katika Petero hao watu wote waliandika ama walikuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu kuandika hili nini neno.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kama wenye waliandika walikuwa wanaongozwa na Roho, ili hata wewe uweze kuyafahamu hayo maneno ambayo ni ya kweli na hayana badala, lazima ukuwe na huyo Roho.
Kwa hivyo unajua kuna wengine ambao wanasema wako na roho na hawana kweli. Inakuwa kuwaje? Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni ya 4 aya ni ya 23, neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Naam. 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 Naam.
Kuna watu ambao wanasema pengine wana roho, lakini ukijaribu kutafuta kweli hawana kweli.
Naam, roho zipo, roho ni mingi, lakini chenye tunazungumzia ni yule roho wa kweli.
Naam.
Mwalimu, tunaona hata kuna wale vyura wale.
Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 16:13, 14 inasema katika roho ya wale manabii wa uongo kulitoka vyura watatu.
Naam. Naam. Zile, naam. Wachafu.
Tutasoma katika kitabu cha Ufunuo tuweze kuthibitisha hili.
Naam.
Umesema Ufunuo 16:13.
Naam.
Tutaangalia tusome neno la Mungu.
Teremka hapo.
13 inasema Biblia Takatifu inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Naam. Hata nabii wa uongo bado ako na roho.
Kwa hivyo roho ni nyingi.
Naam.
Ndiposa tunaambiwa tuweze kujaribu kila roho.
Naam.
Na roho huyu ikiwa una yeye anaweza kukuelekeza katika kweli, na hata wakati ambapo pengine uko karibuni hawezi ukawa unashawishika kuweza kumshuku Mungu, kwa sababu yeye anakuongoza katika kweli.
Naam. Naam. Naam.
Na kumbuka binadamu amepatiwa uhuru wa kuchagua.
Naam.
Kwa hivyo unaweza kuchagua kweli ama ukachagua roho wa kutumia.
Yule wa roho wa kutumia, lakini mwalimu, tunaambiwa pia tuwapime hao kama waenendi kwa sheria na ushuhuda wa Yesu, hakika asubuhi kwao.
Basi hamna kweli, hamna asubuhi kwao.
Naam.
Na kumbuka asubuhi ni Yesu Kristo ambaye ni nyota ya asubuhi.
Yesu Kristo. Naam.
Kwa hivyo inatupasa tuweze kuenenda katika kweli, na kumbuka uhuru wa kuchagua binadamu amepewa, na uhuru huu ni wako wa kutumia.
Naam. Kabisa. Naam.
Mungu hataki kukushurutisha katika maamuzi ambayo unaafikia.
Unayofanya. Naam.
Kwa hivyo unasoma neno la Mungu, unatakaswa na ile kweli, na katika majaribu pia kweli inazidi kukutakasa, kwa sababu tuliona joto kingi ama joto jingi kazi yake ni kuweza kukusaidia katika utakaso.
Naam. Joto jingi. Naam.
Naam, sijui kama utasoma aya ya mwisho siku ya Jumapili kisha baadaye tusonge mbele.
Ni sawa na tunapokuwa karibuni. Wakati mwingine karibu ipo tu kwa sababu hatujaitii au kuzitubu dhambi zetu. Kwa Baba yetu kutenda kazi katika mambo kama hayo, ni lazima tuchague kwa kutambua kufungua milango ya roho ya toba na utii kwa ajili ya uweza wa Mungu kuingia ndani yetu na kutubadilisha.
Kwa hivyo Roho wa kweli ndiye ambaye anatubadilisha, na iwapo matunda yetu yatakuwa yakionyesha vingine, ni kumaanisha hakutakuwa na badiliko lolote, hatujabadilishwa
Naam. Naam, na tukiwa na roho wa Mungu mwalimu, tunapaswa kuwa na yale matunda yafikiayo toba.
kabisa.
Naam.
Siku ya Jumatatu ni muunganiko wa uungu na ubinadamu.
Naam.
Naam, sijui tumekuwa tukisoma Yesu kama mwanadamu na Yesu kama Mungu.
Naam. Mungu.
Tuliweza kusoma katika ngazi ambayo pengine yule Yakobo ambaye ni Israeli.
Naam. Naam.
Ngazi ile chini ilikuwa ikimwakilisha Yesu kama mwanadamu, na ya juu mbingu, katika juu yake ilikuwa ikimwakilisha Yesu kama Mungu.
Kama mwanadamu. Kama Mungu. Naam.
Yesu kama mwanadamu anatuonyesha jinsi ya kuwa watii, na Yesu kama Mungu anatupatia zile nguvu za kuweza kuishi maisha ya utii.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna mambo haya mawili ambayo lazima yaendane sako kwa bako.
Naam.
Hakuna vile ambavyo unaweza kusema hayaendani. Ni mambo ambayo hayakinzani.
Lazima. Naam.
Na Kristo anafanya kazi ndani yetu ya kuweza kutufanya tuweze kuwa watii. Na tunajua asili ya mwanadamu pengine pale katika anguko. Asili ya mwanadamu unajua pale baada ya anguko iliweza kuwa ni ya kuasi.
Asili ya dhambi tu. Naam.
Inakuwa ni ile kuasi na kuasi na kuasi.
Naam. Naam.
Ndiposa Yesu lazima ingie ndani yetu akaweze kutupatia badiliko ambalo ni tunda ambalo linaweza kufikia toba.
Naam. Toba. Naam.
Naam, katika Wakolosai 1:29 ambao ni kifungu ambacho tumekuwa tukisoma, nami ninajitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Kwa hivyo Yesu Kristo ndio yule ambaye anatenda kazi ndani ya sisi ili kuweza kuleta tunda yafikiayo toba.
Naam. Ndani yetu. Naam. Ile matunda hapo. Naam, ya toba.
Na pia ukisoma katika kitabu natumaini cha Wafilipi 2:13, yule ambaye alianza kazi ndani yetu ataweza kuifikisha mwisho na kuhitimisha pia.
Naam. Naam. Kuifikisha. Naam.
Kwa hivyo yeye anaanza kazi ambayo ni nzuri ndani yetu na anaweza kuifikisha tamati.
Naam.
Kwa hivyo hakuachi njiani iwapo utamshika mkono.
Naam.
Sisi ndio tunamwacha, yeye hatuachi. Tumekuwa tukisisitiza hili.
Kwa hivyo mwalimu, nasema tukiweza kujitia ama tukiweza kutia lile nira la Yesu Kristo, bila shaka tutaishi maisha mazuri ya utauwa.
Naam. Naam. Naam kabisa.
Naam.
Na sijui hili tunaweza kulioanishaje na pengine karibu. Najua Yesu aliweza kutuwekea mfano.
Naam.
Yesu alipitia mengi tu, yale majaribu anapitishiwa na mwovu shetani pale.
Na pengine ukisoma katika kitabu ni cha Waebrania 5:8. Kitabu cha Waebrania 5:8.
Naam.
Kuna jambo fulani pale ambalo ningependa labda tulisome tukaweze kusikia neno la Mungu lina yepi ya kutuambia. Waebrania 8, nimesema 5:8.
5:8.
Biblia Takatifu inasema, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Ingawa alikuwa mwana, alijifunza kutii kutokana na mateso ambayo alimpata.
Alijifunza kutii. Kwa
Kwa hivyo na sisi pia tunaweza kujifunza kutii kupitia kwa mateso, kwa sababu ya Yesu aliweza kuwa kielelezo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunafaa kufuata hatua zile ambazo aliweza kuzipitia.
Kuzipitia, tusome kwake yani.
Naam, kwa hivyo hata katika karibu tunaweza kuwa sisi ni jasiri na tunaweza kutakasika hata zaidi, tukaweze kuwa dhahabu yenye dhamana kubwa.
Naam. Kabisa.
Naam, siku ya Jumanne, nia iliyofundishwa nidhamu. Sijui unajua wakati mwingine hisia, sijui hisia tunaweza kuziamini ama inakuwa vipi.
Kila mtu anakuanga na hisia na si vibaya.
Na kuwa na hisia si vibaya, si makosa, si dhambi.
Naam, naam.
Naam.
Lakini sasa shida ni utafuata hisia gani? Na sana sana kuna mabishano mawili tu ndani ya kila binadamu ama kwa zile hisia za kwako.
Kumbuka kuna vita vikuu kati ya uzuri na mabaya.
Naam. Naam.
Kuna zile hisia ambazo pengine zinakuelekeza kutenda mazuri na kuna hisia zingine ambazo zinakuelekeza kuasi neno la Mungu.
Na Naam. Na tunaona mwalimu, katika zile hisia ama vile yale decisions ambazo tunafanya maishani, maamuzi tunayofanya, naam, hayo ndio yanaashiria kitazaliwa kipi.
Katika maamuzi tunayoafikia
Hata dhambi kuja ilianza na maamuzi, kama vile Mwanzo 3:6 mwalimu inasema yule,
ndani yetu. Naam. Kwa hivyo ilikuwa mambo ya kihisia hisia.
naam, na akatamani akaona ili tu,
Aliweza kuona na akatamani lile tunda, akaona ni nzuri kweli kwa kula. Kwa hivyo hisia,
Naam, zile hisia ndani yake zikamfanya yule mwanadamu, mwanamke atamani, na kisha tamani kala,
mwanamke, naam, dhambi ikaingia.
hapo ndio dhambi kaingia. Kwa hivyo kwanza ilianzia kwa hisia ndani yake, sababu alikuwa, naam,
Kwa hivyo ni hisia tu zile za ndani kwa ndani na zinakuwa tabia za mtu.
tabia.
Ikiwa yale hautaweza kuzikoma ama kuzizima, ukiweza kuzipatia ziweze kukutawala,
Naam. Na kutoka hapo mwalimu ndo tukaona sasa tukikuja katika Yeremia 17:9, moyo wa binadamu umejaa ni mdanganyifu kitu chochote kile.
ambayo inasema ni mdanganyifu kuliko kitu chochote.
Kwa hivyo unaweza jipata kauli, maamuzi unafanya ni mbaya, zote ni mbovu, sababu roho imejaa uovu.
Maamuzi ambazo unayafikia kwa sababu ya roho ya binadamu. Naam. Kwa hivyo itakuwa kuwaje?
Kwa hiyo
Pengine msikilizaji utaweza kumpatia tumaini gani?
tumaini lipo moja tu
Naam.
katika zile kufanya hayo maamuzi mtu anayoyapitia, ama ukiwa karibuni, ama ukiwa kwa ile hali ya utafanyaje, utaamua vipi, ni vizuri huwe na Yesu Kristo,
Naam. Kwa hivyo ni kusema Mungu aweze kukuumbia moyo safi, kama hiyo ilikuwa ni kauli ya Daudi.
moyo mpya
Nakumbuka Daudi katika kitabu ni cha Samueli wa pili sura ya 11 2 hadi 4, alipaswa kuwa vitani, lakini akawa pale nyumbani.
ya mfalme Daudi. Naam. Naam. Naam.
Kumbuka anapaswa kuwa vitani, yako pale nyumbani katika chumba cha juu anatazama tazama, na akiwa anatazama akamwona mwanadada mmoja wa kutamanika mzuri kweli.
Kwa vita. Naam. Naam. Mzuri.
Ikawa basi zile hisia zikamuingia na hakuweza
Naam. Kuzizima.
kuzizima, ambao ukisoma katika kitabu natumaini cha Wakorintho wa pili, tutaweza kuangalia ni kitabu kile pale ambapo inasema tunafaa kuweka fikra zetu mateka ya Mungu.
Naam. Naam.
Zile fikra hazikuweza kutekwa na nguvu za Mungu, zikaweza kumzidi, na zilipomzidi
Naam. Akaweza kutekeleza yale kile kitendo
akatekeleza kile kitendo, na kwa kutekeleza kitendo dhambi huzaa dhambi.
dhambi nyingine
Alimuua, alizini, kisha baadaye akaua, akadanganya.
na akaua. Naam.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yaliendelea. Kwa hivyo tunaona mtu hauanzi kuanguka mara moja, inakuwa ni hatua kwa hatua.
Baada ya hatua. Naam. Maisha yetu yako katika mfumo wa tabia zetu.
Tabia zetu zinadhihirisha wewe uko pande gani.
Kile kitu, naam, kama umezoea wewe kuwa msomaji wa Biblia, ukiwa umenyamaza ama umetulia pale, ile tunasemanga ukiwa katika ile hali ya idle mind, kile kitu kina flow katika akili zako ni zile verses za Biblia umesoma ama zile nyimbo wasikiza.
Naam.
Ukiwa mtu wa kusikiza nyimbo, utakuja kugundua ukiwa umetulia hivi, nyimbo zinaanza kuflow kwa akili ya kwako. So inalingana na kile kitu umezoea kuwa unafanya, ile uzoefu uko nao.
Kwa hivyo sijui kama utatusomea kitabu cha Petero wa kwanza 1:13. Sijui kama utatusomea Petero wa kwanza 1:13 tuone inasema nini.
Petro wa kwanza 1:13.
Naam.
Kitabu chake cha Petro wa kwanza 1:13.
Kisha baadaye na mimi nitatafuta ile ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10:3 inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Naam.
Maelezo zaidi, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Naam.
Kwa hivyo ngome zote zinafaa kuangushwa.
Naam.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hivyo kila fikra zetu zinafaa kutekwa nyara na zikaweza kuwekwa katika utii wa Yesu Kristo.
Naam. Na Kristo.
Naam, Petero wa kwanza 1:13.
Kwa hiyo vifungeni viuno samahani, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenyu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ili neema mtakayo letewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
Kwa hivyo umesema tukaweze kuvifunga viuno.
Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenyu,
Kwa hivyo tuvifunge viuno vya nia zetu na tuweze kuwa na kiasi.
nia zetu, na kuwa na kiasi
Kwa hivyo tusipokuwa na kiasi, kuna jambo ambalo litatokea.
litajiri mkitu.
Kutokuwa na kiasi kinatufanya tuweze kuzivunja zile sheria za Mungu. Ukisoma katika kitabu ni cha Wagalatia 5:22, 23.
Naam. Naam.
Kwa sababu kuna zile tabia zile ambazo zinamtambulisha mwanadamu yeyote.
Umesema Wagalatia 2 ngapi mwalimu?
Wagalatia 5:22.
5:22 Wagalatia inasema, lakini tunda la Roho ni pendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Kwa hivyo usipokuwa na mambo kama hayo, hakuna sheria, na hiyo ni kuvunja sheria.
Naam. Naam. Naam.
Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatano, msimamo mkali. Sijui mambo ya misimamo mikali, tutasoma katika kitabu cha Mathayo 5:29. Unajua kuna pale ambapo Yesu anasema iwapo jicho lako litakufanya uweze kutenda dhambi, ling'oe, ikiwa mkono wako wa kushoto ukate.
Usiende mbinguni. Naam. Ndio utakuzuia. Naam.
Kwa hivyo mambo kama yale.
Naam.
Unafikiria je, huyu ni msimamo mkali ambao Yesu alikuwa akisema ama alikuwa anajaribu kutufunza nini?
Yesu alikuwa anajaribu, si mkono hasa, si mkono kiungo cha mwili, ni jambo.
Naam. Naam. Naam.
Kama kuna neno lolote unaona hilo neno, hata ikue awe rafiki ama ikue ni kazi ama jambo lolote lile, ukiona hili jambo linakufanya utende dhambi ama uende kinyume na zile sheria za Mungu, hilo achana nalo.
Naam. Naam. Naam.
Usijikite katika kitu ambacho unaona hiki kitu kinakuletea majaribu majaribu kila wakati, sababu unaweza jikuta umezoeana na yale majaribu mpaka ukaanguka.
Kwa hivyo kwa lugha nyingine ni kusema wakati mwingine tunajipeleka katika hali ambayo ni ngumu kuweza kukombolewa.
Naam. Naam.
Labda pengine unajua kuna wale wengine wanasema mimi nitaenda hata pengine pale kwenye vyumba vya burudiko, mimi nitakunywa tu soda.
Naam. Naam.
Siendi kubugia pombe, nitakunywa soda.
Naam.
Lakini kumbuka katika yale mazingira ambao umejiweka katika hatari namba moja.
Naam. Naam.
Kuna moshi, wale ambao wanavuta sigara, kuna wale mabinti ambao pengine hawajajivaa vizuri ambao pengine wanapita pita, kuna ule mziki ambao unachezwa pale pengine kwenye runinga ama kwenye redio.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo Mambo kama yale yanaweza kukufanya pengine ukaona, ukatamani, ni mambo ambayo pengine ukajipata umetenda dhambi.
Naam. Na ukajipata kwa dhambi. Naam.
Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo, kuna tabia ambazo tuko nazo ama mambo ambayo ni tunaweza sema yanaweza kukukwaza katika safari ya mbinguni.
Naam. Naam. Naam.
Iwapo umeyatambua maneno haya kupitia kwa Roho Mtakatifu, unapaswa kuyaacha na kuyatubia.
Naam.
Ikiwa ni kazi pengine ambayo inakufanya kuvunja sabato ama kuvunja amri za Mungu, unaweza ukaiwacha kazi hiyo na kutafuta kazi ambayo inakuweka karibu na Mungu. Kwa hivyo si kukata
Si mkono kiungo hasa.
mkono halisi.
Naam.
Kwa hivyo ni zile vitu ambazo tumezishikilia.
Naam, zile vitu zinakukwasa.
Nakumbuka kuna vitu vingine sana ambavyo ni vigumu kuacha, lakini tunaambiwa tuviwache hata hivyo.
Naam. Naam.
Naam, Yesu hatuagizi kuharibu maumbile ya miili yetu, sivyo kabisa. Badala yake anatutaka kutawala nia zetu na kwa hiyo miili yetu pasipo kujali gharama. Zingatia kwamba mafungu hayasemi kwamba tunapaswa kuomba na kwamba Mungu ataondoa mara moja mielekeo miovu katika maisha yetu. Wakati mwingine Mungu kwa neema yake anaweza kututendea hivyo, lakini mara nyingi anatutaka tuweke azimio thabiti kuachilia jambo fulani au kuanza kufanya jambo fulani ambalo hatujisikii kulifanya kabisa. Kwa hivyo iwapo utawacha maovu, ni kumaanisha si kuacha maovu pekee, utaanza kutenda yaliyo mazuri ama yaliyo mema.
Naam. Mema
Kwa hivyo kuna kazi ambayo tunafaa kufanya, ndio maana tunaambiwa co-laborers, wale ambao wanafanya kazi pamoja na Kristo katika kuwafikia malengo ya kufika mbinguni.
na Kristo. Naam.
Naam, siku ya Alhamisi ni hitaji la kuvumilia. Je, unafikiria tunafaa kuvumilia kweli? Ama kuvumilia kuna manufaa gani kwa Mkristo?
Na kuvumilia inatupasa mwalimu, sababu tumeanza kusema kwanza tujifunze katika Kristo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tukijifunza katika Kristo tutakuwa wavumilivu kwa kila jambo ambalo litakalokuja, tutakuwa tuna hakika ya kwamba Yesu ako kwa control, ndiye mtawala wa lile jambo ambalo linatokea kwa maisha yako.
Yeye ndio mtawala. Naam.
Na hakika yake tunaona zawadi ya kuvumilia mwisho itakuwa kuvikwa taji la milele ama naam.
Kuvikwa taji la milele.
Kwa hivyo kuvumilia ni kuzuri kwa Wakristo.
Na utangulizi wa siku ya Alhamisi unasema tunaweza kujua kilicho sahihi na kutumia nia zetu kufanya kilicho sahihi, lakini tunapokuwa chini ya shinikizo inawezekana kuwa vigumu sana kuendelea kumshikilia Mungu na ahadi zake.
Naam.
Hiyo ni kwa sababu tu wadhaifu na wenye hofu. Kwa hiyo moja ya nguvu muhimu za Mkristo ni uvumilivu, uwezo wa kuendelea licha ya kutaka kukata tamaa. Sijui kama unaweza rejelea kisa cha Yakobo pale ambapo alikuwa akipigana mweleka na malaika fulani pale.
Na malaika. Naam, akavumilia mpaka akamwambia usiponibariki sikuachi.
Kwa hivyo walimenyana tangu usiku mpaka wa asubuhi.
Naam. Naam. Naam.
Moja ya mifano mikubwa zaidi ya uvumilivu ndani ya Biblia ni Yakobo. Miaka mingi kabla Yakobo alimfanyia hila ndugu yake Esau na baba yake kumpatia haki ya uzaliwa wa kwanza, na tangu wakati huo amekuwa akikimbia kwa kuogopa tamanio la Esau kumuua. Licha ya kuwa alipewa ahadi ya kushangaza za uongozi na baraka za Mungu katika ndoto yake ya ngazi ifikayo mbinguni, bado alikuwa akiogopa. Yakobo alihitaji sana uhakikisho wa Mungu kwamba alipata kibali na kwamba ahadi alizoahidiwa miaka mingi kabla bado zilikuwa za kweli. Alipambana na mtu ambaye kwa hakika alikuwa Yesu. Uvugu wa paja la Yakobo uliteguliwa. Tangu wakati huo na kuendelea, isingeweza kuwa rahisi kwake kupigana. Sijui kama umewahi pigwa ukasikia uchungu, lakini kwa sababu unajua hapa ni usiposhikilia kabisa utakufa.
Naam.
Unajua kuna wakati mwingine wanasema it's a matter of life and death, uzima ama kuangamia.
On death. Naam.
Kwa hivyo unapigana kwa udi na uvumba.
Unapigana kuzuia uhai wa kwako.
Kwa hivyo ni kujinusuru katika Pengine jambo ambalo linaweza kuletea maangamizo.
Naam.
Kwa hivyo tunaona hapo wanamenyana, wanamenyana kweli kweli. Na iwapo angekuwa mtu ambaye hana uvumilivu, pengine labda angekata tamaa,
Naam. Naam. Na angekata tamaa, mibaraka basi hakuna.
hangepata mibaraka. Anamwambia sikuachilii mpaka unibariki.
Naam.
Kwa hivyo hata sisi wakati mwingine tunapoteza mibaraka kwa sababu ya kukata tamaa kwa haraka.
Naam. Kosa uvumilivu.
Kwa hivyo jambo ambalo pengine tunajifunza katika siku hii, hata kwenye kalibu, tusije tukawa wepesi wa kukata tamaa ama wepesi wa kumkataa Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Tuzidi kusukuma gurudumu kwa sababu tumeahidiwa taji ya milele.
Mwalimu, tunaona watu wengi tu katika Biblia ambao walikuwa wanapitia magumu, lakini wanaweza kuvumilia kwa kumwamini Mungu.
Naam.
Mfano wake Ayubu.
Ayubu. Naam.
Ayubu tunaelewa kisa chake, tulitangulia kusema hayo. Alipitia magumu kweli kweli kabisa, alipitia magumu, lakini kila siku, kila uchao alikuwa anasema yeye alitoka tumboni mwa mamake uchi na atarudi kaburini uchi. Yaani alijikita yeye imani yake katika Kristo, na kweli tunaona after kuvumilia yale mambo yote aliweza mwishowe kuokolewa.
Na licha ya kuokolewa aliweza kurudishiwa maradufu, mara mbili hata zaidi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni jambo pengine hata kwenye kalibu zetu tusije tukamwasi Mungu katu, kwa sababu kuna thawabu ambayo na hatupasi kuwa tunavutiwa na ile tunasema ni thawabu ama ujira ambao uko mbele.
Naam. Naam.
Inapaswa kutokana na upendo wetu kwa Mungu wetu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo.
Ulio ndani ya kwetu. Naam.
Kwa hivyo anafaa kuwa kama magnet, anatuvuta kwake, na sisi akituvuta kwake tunavuta wengine, nao wanavutiwa na uzuri ambao uko ndani ya Yesu Kristo.
Kweli. Naam. Tunavutika. Naam. Naam.
Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa leseni wiki hii. Tunatumai mnazidi kubarikiwa. Hadi wiki nyingine tutafunga ama tutatamatisha kwa ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tuna wingi wa shukrani kwa somo ambalo tumeweza kujifunza. Umeweza kutuambia kuwa kuna kujitaabisha licha ya kuwa mambo haendi sawa sawa. Tumeweza kusoma mfano wa Yakobo na tumeweza kuona mifano mingine ambayo iko katika Biblia. Tunaomba Mungu Baba ukaweza kuteka fikra zetu ndiposa zikaweze kuwa katika utii wako, na zaidi ya yote Mungu Baba tukaweze kutoka tukiwa safi zaidi ya vile ambavyo pengine tulianza katika somo hili. Zidi kuwa pamoja na sisi na wasikilizaji, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.